Injili Leo, asanteni sana kuchukua interview hii pamoja nasi. Ninapenda nimshukuru Mungu kwa ajili yenu. Ulimwengu wa leo umejaa sana habari mbaya, na kila mahali ukigeuka ni vifo, mauaji, ugomvi, vituko, na kila mmoja anayetaka kusikiliza taarifa ya habari akikuta hakuna taarifa za namna hiyo, anasema leo hapakuwa na taarifa. Lakini ninyi mmechagua habari njema. Unajua mwanadamu leo anatafuta sana habari njema, habari zitakazotuliza moyo wake, habari zitakazompatia matumaini, kwa sababu kuona damu kila siku kuna mchafua mwanadamu, ugomvi kila mahali kuna chafua. Kwa hivyo nawapongeza sana kwa kuchukua Injili Leo kama kusudi lenu la kumhudumia mwanadamu. Mahali ambapo kuna weusi weusi wa hizi habari njema, mnaleta tumaini la weupe ambao unatoka kwa Mungu wa mbinguni. Kwa hivyo Mungu awabariki sana kwa kazi yenu. Kwanini Maisha Hatimaye? Unajua, ninaposafiri kila mahali, iwe ni nchi zilizoendelea au ambazo zinaendelea, nchi zilizo maskini, kuna kitu kimoja ambacho ninaona wanadamu wote wanafanana. Wanakuambia tunatafuta maisha, tunatafuta maisha. Ukiwasikiliza kwa makini kidogo, utake kujua maisha ni nini, unapata majibu mbalimbali. Kwa mfano, ninataka niwe tajiri, niwe na mali, nisiwe nahangaika, niwe na nyumba nzuri, niwe na kila. Lakini la ajabu ni kwamba utakuta ambao wana magari, wana nyumba nzuri, wana mabilioni ya fedha benki, wanakuambia kwamba bado natafuta maisha. Maisha haya ni nini? Maisha hasa ni furaha, amani, tumaini, na kule kufika mahali uone ya kwamba kuishi kuna tija. Na hivyo kwa sababu ni hitaji la mwanadamu, niliona tu ya kwamba ni vyema tuangalie kidogo, tunaweza kujifunza haya maisha yanatoka wapi na naweza kuyapataje. Na kwa sababu Mungu ndiye aliyetuumba, nadhani ya kwamba siri anazotupatia Mungu ndizo bora kabisa. Sawa na ilivyo ya kwamba mtu akitengeneza gari anatoa manyo, kwa hivyo ile manyo ndio bora kabisa katika kufuata utaratibu wa kulitunza lile gari. Sisi hatukuibuka, tumeumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mungu hakutuacha gizani, ametoa miongozo ikiwa tunataka hayo maisha ambayo ni bora kuliko kitu kingine chochote. Wapendwa, Mungu ndiye anayetoa hayo maisha. Na ukiangalia hizo siri ukakubali kuzifuata, unaona tofauti iliyoko katika maisha. Kwa hivyo maisha hatimaye ni katika kukidhi haja ya kila mwanadamu.